Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na songo mbingo mpya ambayo imeibuka huko mitandaoni bwana. Mambo ni moto kweli kweli, na hii ni plot twist ambayo utabaki mdomo wazi. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba tumekuwa tukimzungumzia sana Esma Platnumz kwamba ana mahusiano na Harmonize. Umeona? Na hii ilitokea kwa Harmonize mwenyewe. Naanzia mbali kwanza alafu nikulete karibu, alafu utakuja kuelewa tu kadri ya muda unavyozidi kwenda. Ni kwamba tulikuwa tunamzungumzia Esma kwamba Esma bwana ana date na Harmonize, na Harmonize mwenyewe alifunguka kwamba katika wimbo wa kuna wimbo ambao alifanya na DJ7 unafahamika kwa jina la Say Yes. Sasa kuna sehemu pale anaimba alafu anasema baby kitendawili, alafu kuna msichana anaitikia tega. Sasa ile sauti ya kike alisema kwamba ni Esma. Umeona eh? Kwa hiyo akamshukuru sana, akampa shout out na nini, watu wakawa wamesha confirm kwamba kweli Harmonize ana date na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Na baada ya hapo watu wakafukua makaburi kwamba hata huko zamani inasemekana kwamba Harmonize alikuwa na date na Esma kisiri kipindi yuko pale WCB. Umeona mambo yalivyokuwa. Lakini upande wa pili sasa kwa Esma, Esma aliruka live akasema, akakataa kwamba yeye na Harmonize amekuwa tu akimsapoti, lakini hawajawahi kuwa na mahusiano wala hawana mahusiano. Umeona eh? Haya, tukija tena upande wa pili huku ni kwamba kuna msanii anaitwa JUX. JUX bwana, kuna kipindi watu walikuwa wanapiga sana kelele kwamba kuna picha zilionekana JUX akiwa amevaa kanzu, kuna yupo kwamba kwenye harusi hivi ya Kiislamu. Watu wakawa wameshaelewa kwamba JUX anaoa. Kwa hiyo ndo habari ambayo ilikuwa imesambaa kwamba JUX anaoa, lakini kumbe JUX alikuwa haoi yeye, bali ni dada yake ndiye anayeolewa. Kwa hiyo JUX alihudhuria harusi ya dada yake. Umeona? Sasa yule dada wa JUX aliolewa na jamaa mmoja hivi ambaye ni Makonde. Umeona? Sasa huku pia Esma na yeye pia sasa hivi hivi karibuni ametangaza mahusiano yake kwamba ana mahusiano na Makonde, lakini akasema kwamba Makonde wake yeye ni mrefu. Umeona? Sio mfupi, kwa sababu amekwepesha hapo kwenye Makonde mrefu akiwa na maana kwamba maana yake ilikuwa kwamba anakwepa ile issue ya Harmonize kwamba watu wakisikia kwamba ni Makonde wasije wakafikiria kwamba ni Makonde Konde Boy, yani Harmonize, kwamba yeye ana Makonde wake mwingine ambaye yuko katika mahusiano naye ambaye ni mrefu. Umeona bwana? Sasa doti zinakuja kuwa connected kwamba inasemekana kwamba Makonde ambaye Esma anajitamba naye mitandaoni sio Harmonize, ambaye amejichora mpaka tattoo ya jina la Esma kifuani, sio Harmonize, bali ni Makonde yule ambaye amemuoa dada yake JUX. Umeona eh? So hivyo ndo mchongo ulivyo sasa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeshapata habari, umeelewa. Baada ya tattoo leo pia kuna picha imesambaa, Esma ameiposti Snapchat ikiwa inamuonyesha yeye na huyo Makonde wake wameweka alama ya kopa hivi kwenye kioo cha gari na nini. Yaani ni mahaba. Ni mahaba tu yanaendelea kati ya Esma na huyo Makonde ambaye ni Makonde kumbe ambaye alimuoaga dada yake JUX, inasemekana hivyo. So, kwa hiyo sio Harmonize. Kama kuna vitu vinaendelea na Harmonize maybe low key, lakini hivyo ndivyo habari zilivyokuja, na hiyo imetoka kwa Mange Kimambi ambaye amefanya interview na huyu dada wa JUX. Picha zimeonekana zimesambaa huko mitandaoni zikimuonyesha dada wa JUX akiwa anaolewa, na yeye mwenyewe pia amefanya interview na amemzungumzia Esma kwamba amemchukulia mwanaume, yani amemchukua mume wake, kitu ambacho yeye kiukweli kimemtafuna, lakini ameshasema kwamba kwa sasa hivi hataki drama, ameshindwa kulielezea sana wala hajatia huruma, yani kulialia na nini, hapana, yeye amerelax, lakini ameelezea tu kwamba hicho kitu kilimuumiza sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Mange ameposti hiyo akasema kwamba amkeni bwana, mdogo wake JUX amekaa chini na amefanya interview na amefunguka yote kuhusiana na kuibiwa mume wake na dada wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma. Mwanamke amefunguka kinaga ubaga yote kuanzia A mpaka Z, yani kahadithia yote. Watu mpaka watabaki mdomo wazi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa tumepita katika comment section kwa ajili ya kuangalia tu comment watu wanazungumziaje hii issue, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na hii issue kwamba watu wamebaki mdomo wazi sasa hivi hawaelewi, kwamba wameshangaa kuona kwamba kumbe Esma anasema kwamba yeye ana Makonde, kumbe Makonde wake ni mume wa dada yake JUX yani.
Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba amechora hadi tattoo kumbe ana mke. Watu wameshangaa kuona hivyo kwamba yule jamaa Makonde huyo wa Esma bwana alichora mpaka tattoo ya Esma, kumbe ana mkewe, lakini ndo hivyo ameamua kufanya hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba huyu Esma kuna namna jamani, asaidiwe. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu dada kwa nini amfanyie mwenzie hivi, wachawi waje usiku wa kulambe masikio. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana a man cannot be stolen, yani mwanaume hawezi kuibiwa wala hawezi kuchungwa. Ni kwamba ye mwenyewe achague kwamba ye mwenyewe anatafuta amani na option ziko nyingi. Umeona bwana, hakuna mtu anayeweza kumuiba mwanaume especially hawa wanaume wa sasa hivi. Umeona? Haya bwana, ina maana kwamba wakiwa wanamaanisha kwamba huyu jamaa kama amemwacha huyu dada ni kwamba alikuwa amekosa amani naye, yani hakukuwa na amani ndio maana akabounce. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba mume haibiwi bwana, alitoka na akili zake timamu, kaamua kwenda kwa Esma. Yani kwanza kabisa mwanaume anaibiwa vipi? Yani ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hapo ndio najiuliza, kwani mwanaume anaibiwa au anaenda anapopataka yeye? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wanawake tuwaambie tu ukweli, sisi wanaume hatuibiwi, ila kuachwa ila kichwa cha chini ndo kinatuponza kutafuta mashimo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli umechokwa dada, mwanaume haibiwi mpaka tattoo amechorwa mwenzio, bwana sio poa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, dada wa JUX yupi unayemuongelea hapa? Maana mbona dada wa maana kuna madada na makauzini wake wote wanajulikana. Jamani, hebu msichafue ile familia, uwaga ni tulivu, hivi vitu hawajavizoeaga. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mnakuwa kama hamjui kama Muislamu hapo sheria ni wanne bado wawili ili ifike sunna ya Mtume. Yeah, of course wanasema kwamba huyu jamaa ni Muislamu, kwa hiyo anaweza kaoa hata wasichana wanne. Bwana, kulingana na dini inaruhusu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi mwenyewe pia niko mbioni kumkimbia mtu bwana, ila jamani wanawake wa Kiislamu wanauma mwisho kwa mwanaume mwisho ni wanne. Umeona bwana. Kwa ndio nasema bwana, acheni tu kuendelea na haya mambo. Huyu dada jamani, mwanaume haibiwi, mwanaume anakaa anapopataka pale anapoona kwamba kuna amani. Umeona bwana, ameandika kwa Kiingereza kwamba mwanaume haibiwi, mwanaume anakaa anapopataka, place where there is peace, yani anakaa sehemu ambayo kuna amani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.